Wila wa wenu tombwele nlokongyo ange otenda chichi mbwele tochi ni onde nitende nenu leno choba.
Mama, acha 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 acha, usikuje kunifanya mimi nianze kulia, kwa sababu mimi machozi yangu yanakuwa karibu sana sana sana. Sawa.
Tumeshukuru Mungu vya kutosha kwa sababu maandalizi ni mazuri sana, ni mazuri sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wale wakereketwa wa sekta ya 4, aidha tuseme ujumbe kwaya, ni wakati wao tena wa kuweza kupata kufurahi, kwa sababu ni muda mwingi sasa hatujaweza kuwafurahisha kupitia nyimbo. Kwa hivyo waje kwa wingi, michango yao tunahitaji waweze kutuletea, kwa sababu tutafanya kazi kama vile jinsi wanavyoitarajia.
Abedi TV.
Yep. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Leo ni siku njema, siku nzuri sana. Niko ndani ya kanisa ya Methodist sekta ya 4 na kuja kuzungumza na ndugu zangu wanakwaya kwa ajili ya jambo lao. Wana jambo lao ambalo litakwenda kufanyika tarehe 7 mwezi wa pili 2026, ambayo wako na albamu Vol 3, aiza albamu yao ya tatu ambayo itakwenda kuzinduliwa siku hiyo. Sasa tukaona sio vyema ipite tu wana Abedi TV, tusikose kuzunguka nao, tukazungumze nao mawili matatu, watuambie maandalizi yao ikoje, watuambie wamefanya fanyeje mpaka wakaweza kuandaa albamu, watuambie albamu yao na nyimbo ngapi, na katika maandalizi ya maalbamu yao yote na hii albamu ya awamu ya tatu ikoje, kuna utofauti gani? So tutapata majibu kutoka kwao. Mimi bwana sinaga majibu mengi sana, tofauti na hiyo tu ambao wenyewe watakwenda kutuambia na kutujuza kwa ukubwa zaidi. Watataja majina yao wenyewe. Hapo najua kuna mwenyekiti, kuna mwalimu, kuna mwimbaji, yaani wote niko nao hapa. So kama wewe una swali usihangaike sana, shuka mjini YouTube, tembelea Abedi TV, jicho la nyumbani, fanya kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel yetu bwana, uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe tena.
amina, amina kabisa yani.
Mungu yupo na Yesu yuko pamoja na sisi. Leo nimeshukuru Bwana, niko kwenye madhabahu, afu madhabahu imependeza.
Asante.
Majina
Mkabelwa Buula Tawembe majina yangu.
Mkabelwa Buula Tawembe. Nani ni nani sana kwenye kwaya hii ya Methodist?
Ni kiongozi wa ujana.
Kiongozi wa, yaani tuseme mwenyekiti wa ujana ndio wewe.
Ndio
Yaani wewe ndio unasimamia vijana wote wewe kwenye hii sekta.
kabisa,
Ah, Bwana uko na cheo kubwa ndugu yangu. Mungu Bwana atupaki muda wake. Hebu tuambie, leo tuko hapa kwa ajili ya mazungumzo.
ndio.
Tunalenga sana uzinduzi wa albamu. Tuambie kwanza jina kamili ambayo inabeba albamu ni jina gani?
Albamu yetu inabebwa na jina kamili iitwayo Masharti ya Uchaguzi.
Masharti ya Uchaguzi.
Ndio,
Yaani tunataka kumaanisha kwamba kwa kuchagua kuna masharti.
ndio,
Sasa masharti gani tena? Mimi mwenyewe ndo najisikia kuchagua jamani.
ndio. Nafikiri kwamba hata ukienda kwenye uchaguzi tu wa marais lazima masharti yawepo. Ili kwanza uchukue fomu ya kuwa rais, vipo vigezo, na sijawahi kuona nchi ambayo imeweza kuongozwa na mtu ambaye hajafanyaje, hajasoma.
Ndio.
Moja kati ya sharti ambalo huwaga linamruhusu mtu kuwa rais wa nchi, kwanza awe amesoma.
Sawa sawa.
Tuchukulia mfano wa mchezaji yule ambaye alikuwepo AC Milan, sijui alikuwa anaitwa George Weah.
George Weah, George Weah. Yeah.
Yule kwa mapenzi watu walikuwa wamempenda sana, na alivyoenda nyumbani kwao kule Liberia walitamani awe hata rais wao, lakini kwa kuwa alikuwa hana elimu, hiyo nafasi nafikiri ilikosekana.
Ndio.
Sharti lile la kusema kwamba awe na elimu alikuwa yeye hana. Na kwa sisi Wakristo, masharti ya uchaguzi haya ambayo tunakwenda kuyaongelea ni wewe uchague nani umtumikie kati ya Mungu na Shetani. Ndio maana tumesema hivi,
Ah. Na kwamba tumeenda kule ni nani nimtumikie, nimfate nani?
ndio au niendelee kuwa wa Shetani.
Nitamfata Mungu au nitamfata shetani? Jamani, kueni na uchaguzi ambao uko sahihi. Usitake kuangalia eti mbona sauti ya Sali yeye yuko huko na wewe unakuja huko, labda mimi ndo nimechagua huko. Tuna ujumbe. Albamu mpaka sasa ina miezi mingapi kwa maandalizi yenu?
Kutokana na maandalizi tuseme tu kwamba kwanza tumeshukuru Mungu.
Ndio.
Hii albamu mpaka tumekuja kufika siku ya leo imetamatika, imetusumbua sana kabisa, yani tumesumbuka sana. Tulijaribu kuianzisha toka 2021, tukaenda Kigoma tukapatwa na shida, tukawa tumerudi, tukaja tena tukajipanga, tukajiandaa kwenda Mwanza.
Ndio.
Tumefika maeneo ya Kakonko pia tukapata shida, lakini Mungu saidia, tulijaribu kuwasiliana na baadhi ya watu wakatupatia mwongozo uliodhabiti na tumekwenda kutamatisha hii kazi. Kiukweli tumemshukuru Mungu kwa maana imeenda kutamatika. Toka kipindi hicho ulikuwa ni mwezi wa 6 tarehe 3 ndio tumetoka hapa tukaenda nje ya mazingira haya tunayoishi ili kwenda kumalizia hii kazi ya video, kwa sababu audio ilikuwa ina miaka kabisa toka 2020 2020 audio tulikuwa tayari tumemaliza.
2020 ndo mlirekodi audio. Mbona mlikuwa mliona haiwezi ikatoka kwanza alafu video ifuate baadaye?
Kwa sasa system iliyopo ni kwamba kabla ya kutosha ile audio ni bora vyote kwanza viwe tayari vimeandaliwa, ili mkitoa audio baada ya mwezi mmoja, aidha mnaweza mkafanya tu baada ya wiki mbili, aidha mwezi mmoja, wiki mbili mnatoa audio, alafu wiki mbili zingine mnatoa nini?
Okay.
Mnatoa video.
Video.
Inakuwa ina vibe kubwa sana kuliko ile ya mwaka mzima audio watu washasikia mpaka wamekinai. Ina maana kwamba unakuja kufika mwaka ndo mnatoa video, watu wanasema ah, ni kama vile tena havina ladha. Ndio maana tumeenda kwenye huo mfumo.
Sawa, unasema wewe ndio kiongozi wa vijana.
Ndio.
Kwenye kamati mnabebwa na watu wangapi?
Tukisema kwamba kamati ya kwaya tuna watu wengi. Kwenye mfumo wa Free Methodist hapa Kamili Nyarugusu, kwanza tunaanza na mwenyekiti kiongozi wa kwaya.
Hayupo hapa.
Mwenyekiti hapa hayupo. Baada ya mwenyekiti anakuwepo katibu wake. Katibu yupo, ila naona kidogo amezunguka, kuna sema amezunguka. Ukitoka kwa katibu wake moja kwa moja unaenda kwa mwalimu wa kwaya.
Mwalimu si tunaye?
Mwalimu yupo hapa.
Atatueleza kidogo eh?
Mwalimu yupo, nafikiri atatoa maelezo kidogo. Lakini pia yupo yule mtunza vifurushi. Kwenye mfumo wa Free Methodist tuna watunza vifurushi. Tunaweza tukapata 200 300 tukampa yule jamaa akatutunzia hivyo vifurushi. Lakini pia kuna wapishi. Unajua hii kazi tulioenda kuifanya huko, fikiria unaenda kukaa na watu zaidi ya wiki moja.
Ndio.
Hao watu lazima wale. Kwa hivyo wanakuwepo wale watu ambao wanatusaidia kwenye swala nzima la kufanyaje, la kuandaa chakula ambao tunaita protocol. Hao wapo na hao ni zaidi ya wanne. Kifupi tu naweza nikasema hayo.
Sawa. Haya, nitakurudia.
Haya.
Naomba umpatie mwalimu mic. Shikilia hata mwalimu, shikilia tu hata hivi.
Mimi nimekuwa mshamba.
Shikilia hata hivi. Nimeona usitake kunichekesha tu hapo mwalimu bure. Mwalimu, habari ya leo?
Ni nzuri
Yesu yupo pamoja nasi eh?
kama kawaida.
Yaani tumeamka sisi wote tuna nguvu.
Yes.
Tuambie majina yako mwalimu.
Kwa majina Luondo Pierre Kabwe.
Loondo Pierre Skago.
Yes.
Wewe ndo mwalimu wa kwaya.
Ndio.
Una uhakika watu wako uliwaandaa vizuri?
Ndio.
Hawakukuangusha?
Amna, nawaamini.
Kweli?
Yes.
Umehakimu hapa kwenye hii kanisa kama mwalimu ni miaka mingapi?
Sasa hivi nafikiri ni miaka 2. Yes.
Na hii ni albamu yako ya ngapi wewe kusimamia kama mwalimu?
Mimi kusimama kama mwalimu hapa ni albamu yangu ya kwanza.
Ya kwanza. Una uhakika uliua sana.
Ndio. Hamna, pamoja na Mungu tunaweza.
Sawa. Ulibeba watu wangapi ambao wewe ulisimama kama mwalimu na kuwafundisha?
Kwenye video au waimbaji kwa jumla.
Waimbaji wote kwa ujumla.
Hapa mara nyingi huwa tunafikia kwenye hesabu za 70 mara 80.
70.
Yes. Na Mungu akibariki kabisa hata 100 waga tunafika.
Kweli.
Kabisa.
Na unahakikisha wote unawamudu.
Ndio.
Ni ujumbe gani ambao uliona uliuandaa tofauti na masharti ya uchaguzi? Ni ujumbe gani mwingine ambao uliona eti mimi katika albamu hii huu ujumbe ya tofauti na masharti ya uchaguzi, kuna ujumbe ambao inatakiwa mimi ni ubebe ili wengine ambao wataenda kututazama waelewe na waone kwamba hapa hichi tunachokifanya kiko sahihi?
Sawa, niseme kwamba ujumbe zipo ambazo ni za kutosha Kwanza kuna ujumbe mmoja ambao mimi naupendelea sana.
Ndio.
Mungu Baba.
Mungu Baba.
Yes.
Albamu ina nyimbo ngapi?
7.
Nyimbo 7 tu.
Ndio.
7 tu Inatutosha kuburudika.
kabisa. Mimi naiamini.
Safi sana. Kwa vizuri. Tuambie ujumbe ya Mungu Baba. Mule mnazungumzia nini zaidi?
Kwenye huo wimbo tunakuja kuzungumzia makuu ya Mungu kwa mwanadamu.
Okay.
Yes. Pia ni wimbo ambao umegusia zaidi sana, ulikuwa kwenye mkutano wa Pentecost. Lakini tukaja kumuonyesha mwanadamu makuu ya Mungu kwake. Yes.
Sawa. Mwalimu, uliweza kuraiti kwenye hizi nyimbo 7, kuna nyimbo yako ambayo ulicharaza mwenyewe au walikuandikia ndo wakakuja kukupa?
Amna, sijaandika wimbo hata mmoja. Hizi hapa zilitangulia kabla yangu. Lakini pamoja na hilo zipo nyimbo ambazo walimu wa kipindi hichi chetu wameandika. Zimo. Yes.
Kwa hiyo wewe ni mwalimu wa ngapi?
Tuseme kwa muda huu mimi ndo mwalimu mkuu.
Nyuma yako kuna wengine?
Yes, wapo.
Ambao wote wameshiriki kuandaa hii albamu.
Yes, tumeshiriki.
Sawa sawa sawa. Okay, mwalimu, naomba umpatie dada mic. Kama anatusikiliza hivyo sijui. Dada, unanisikiliza vizuri? Weka mic vizuri. Shikilia kabisa. Wewe unaweza kushikilia mic hii ya kanisani jamani.
Yeah.
Majina?
Esperance Shabiri.
Esperance Shamiri. Karibu sana. Hii ni Abedi TV. Ushawahi kuiona sehemu?
No.
Ndio mara yako ya kwanza. Hebu angalia kamera kwanza watu wakuone. Jamani, mnamuona Esperance Shamiri eh? Alicharaza, kuna nyimbo amepiga ndani ya albamu ya Masharti ya Uchaguzi. Masharti ya Uchaguzi. Kuna nyimbo ambayo alipiga. Mama Esperance, toka uanze kuimba hapa kuna miaka mingapi?
Miaka 10.
Miaka 10. Ushawahi kuimba nyimbo ngapi ambazo wewe ulisimama huko na mic na wewe ukasema eti hii ndio nyimbo na mimi nimeimba? Ni nyimbo ngapi katika maisha yako yote ya uimbaji?
Ni nyingi, zingine nimesahau.
Hata mbili ni nyingi. Mimi nataka moja tu.
Mimi zote napenda.
Umu uliimba nyimbo gani?
Osobwela wa wenu.
Sema kwa sauti. Pandisha mic, pandisha mic. Uliimba nyimbo gani? Sema kwa sauti.
Osobwela wa wenu.
To mbwele nlokongyo.
Yeah.
Unataka kumwambia wa kwenu usimwambie kwenye mjuti. Umwambie kwa maneno eh?
Yeah.
Tuimbie kidogo tusikie.
Osobwela wa wenu tombwele nlokongyo. Ange otenda chichi mbwele tochi. Ni onde ni tendenenu leno choba.
Mama, acha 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 acha, usikuje kunifanya mimi nianze kulia kwa sababu mimi machozi yangu yanakuwa karibu sana sana sana. Hii sauti jamani, tutaifuatilia sana.
Yeah.
Tutaifuatilia kwa kweli, hatuwezi tukaiacha ipite hivi hivi. Ndugu zangu wana Abedi, aiza watazamaji wa Abedi TV, sauti hii ukimuona mdada utafikiria labda sauti sio ya kwake, alafu muangalie jinsi alivyo na sauti aliyetoa ni hatari. Tuifuatilie Masharti ya Uchaguzi, itatoka tarehe 7, itakuwa iko hewani mwezi huu wa pili. Mama, wewe kabla hujaanza kuimba, wewe ulikuwa unamfuatilia nani sana?
Fibe.
Fibe. Mike pande juu. Fibe.
Yeah.
Wewe ulikuwa unavutiwa na nini sana kwa Fibe?
Yaani kuimba kwake tu, yani alikuwa anaimba na relax yani. Yeah.
Ukimuona Fibe na ukimfuatilia, ulikuwa unamwambia Mungu nini?
Nilikuwa namwambia Mungu nataka niwe kama yeye au niwe juu yake.
Umzidi.
Yeah.
Mungu akakujibu eh? Kwa hiyo kwenye Masharti ya Uchaguzi uliua eh? Mimi nimesikia hiyo ngoma Umeua sana sana sana.
Pamoja na Mungu. Thanks.
Mwalimu amekuandaa vizuri eh?
Yeah.
Sana. Mpatie mwalimu mic. Mwalimu, hiyo ni kazi yako au ni kazi ya mtu mwingine?
Naam. Hii hapa wimbo kaandaa kiongozi.
Ndio.
Kiongozi wangu mwenyekiti wa kwaya ndo mtunzi wa nyimbo. Na yeye ndo alitunga wimbo huo. Lakini katika swala mzima la kumwandaa huyu pia tumeshirikiana.
Ila yote tunayaweza katika yeye atutiaye nguvu. Ina maana sio kwa nguvu zetu sisi, Mungu ndo ametusaidia.
Kwenye kwaya yenu mko nao wangapi?
Kama huyu hapa wapo wengi,
Kwa sababu tunajua hawa ni wakina mama. Akivutwa nani, akivutwa libaya au tisheti au gisi anavala ile gauni yake ikivutwa anaondoka tena, utatamani kumtengeneza mwingine au umeshatengeneza tayari yupo?
Niseme kwanza mpaka yeye awepo walikuwepo. Sawa? Ninapomaanisha hivyo nataka kusema kwamba huyu hapa bado ni chipukizi, sio mkongwe katika hii kazi.
Okay.
Kwa kabla yake Regina yupo, ni mkongwe kabisa kwenye hii kazi.
Ndio.
Pia Riziki yupo, pia ni mkongwe. Lakini baada ya kumwandaa huyu hatujachoka. Bado tupo kwenye maandalizi. Debora naye yupo anakuja, Amisa yupo, Teresa yupo, na wengineo ambao bado ni wengi tu. Yes.
Mpe kiongozi Mike. Kiu yako sana baada ya kupewa nafasi ya kuwa kiongozi wa vijana, kiu yako ilikuwa ni nini zaidi sana, na ulimwambia Mungu nini baada ya kupewa nafasi?
Mimi nafikiri kwamba kwanza niweze kuhakikishia watu kwamba sio kwamba nilikuwa na kiu ya kuongoza. Hapana. Lakini kwa vile nilipendekezwa, nikaja kuangalia katika vijana wenzangu, mimi ndo nimependekezwa kwamba niwaongoze ndugu zangu. Nikaona kwamba ili limetoka kwa Bwana.
Safi sana.
Na baada ya kuchukua hayo majukumu, nikaomba Mungu anisaidie hekima ya kuweza kuongoza hao ndugu. Hicho tu.
Kuna nafasi ya kupatia kila mwimbaji ambaye aliweza kupiga nani hapa, kuna nafasi ya kuwapatia kila mtu atoe nyimbo yake moja moja ambayo inaweza ikampeleka kwa kumtoa na yeye atafute nafasi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ya, hakuna shida. Mimi nafikiri kwamba hiyo inatokana na wao, na hata hivyo tuko kwenye kundi moja tukimaanisha kwaya, lakini pia wapo baadhi yetu ambao wanafanyaga hizo kazi binafsi, wapo kabisa, na hiyo waga tunatoa ruksa. Lakini pia makundi mengine ambayo yanaweza yakawa na uhitaji wa waimbaji wetu sisi.
Abedi TV.